Asante.
Asante sana. Asante sana. God is good and all the time. Good and that's his nature. Asanteni sana. Kanisa, familia ya Murungi, Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga, mimi pia nimekuja hapa kutoa pole. Nimetembea, tumekuja na watu kidogo kutoka Busia. Mkiwa karibu msimame tu mpunge mkono. Busia team, Bwana Nuru yuko pale, Daystar na kuona Juliet, hao wote na Wafula ni marafiki za James Orengo, na sisi ni majirani, na familia ya Murungi pia ni marafiki wa familia yangu pia kivyao. Betty Murungi hapa, dada yake pale na familia yao wamekuwa pia marafiki wa miaka mingi, kwa sababu hii safari saa ingine pia mimi nasaidianga James Orengo. Mimi napita Chogoria naenda paka Igembe, huko ndio mimi nilitoa mwenzangu. So kwa watu wa Chogoria, kama mnajua kwa Mbabu, huko ndio mimi nilitoa mwenzangu, naona mmoja anafurahia pale. So hii safari ya familia ya Murungi vile imesemekana, mzee ametembea safari yake na yale mazuri amefanya imesemwa, mifano mzuri imesemwa. Moja ambayo mimi naona ambayo imesaidia eneo hili sana ni mambo ya cooperatives. Kule kwetu ndio tunajaribu kusukuma watu kuweka cooperatives as a way of pooling and compounding resources. Huku hii mambo ilianza kitambo, na ukikuja pamoja alafu wanapool inakuwa kama kampuni kupitia zile cooperative. So it's a big role that Mzee has played and is a big legacy. We can't take it for granted, especially some of us who are now just trying to push it in that part of the world. I'm sure, Mama, you are very much aware that in that part of the world, cooperative movement iko chini. So tunajiunga hiyo na kutoa shukran kwa ile miaka Mwenyezi Mungu amempatia. Ya mwisho, mimi nitasema tu kujiunga na wenzangu wale wanasema Kenya ni muhimu, na tujaribu kuangalia Kenya kutoka pembe zote. Leo tuko hapa Chogoria kama familia moja. Nimeona ndugu yangu pale ameweka tribute mzuri kwa babu yake. Sasa huyo ni Mkenya, anatoka kule Siaya, lakini pia mizizi yake iko wapi? Chogoria. That's the Kenya we want. So sisi tukiona kwamba baba yetu Raila Amolo Odinga anasema Kenya ni muhimu, tuweke tofauti zetu ndogo ndogo. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nalalamika, mzee akaniambia ile safari bado ni ndefu. Some of us things have happened that you cannot imagine, but we are here. Tomorrow is also another day. So to me, hii mambo inaongelewa, nitajiunga tu na wale wamesema. Let us look for ways of making Kenya a better country rather than kutafuta vitu ndogo ndogo ambayo inaweza kuharibu maisha ya nchi hii. So mambo ya kuzungumuza, hii mlima ni pali mzuri sana, lakini kuna watu saa ingine wanaipatia jina mbaya kwa sababu wanajaribu kutumia mlima ni kama kitu ya kibinafsi na kitu ambaye labda inafaa kuwagawanya Wakenya. But we have come to realize we are one people. We have same destiny. When people were fighting for freedom hapa siku za Mau Mau, hata kwetu kule ukikuja Busia iko Mau Mau. Iko everywhere. People contributed in various ways to make a nation. And that's why we have to decide that it is not fate that has put us together. We must build a nation together. So mimi nasema pole, madam. I can see where these tributes came from. Umesaidiana na ndugu yangu James is my elder brother. Sikukuwa karibu, lakini nilisema lazima nifike. Na ndio nimesema nitafika hapa because you are always there for me. Thank you so much and thank you, Baba. Si mimi niwachie hapo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Na watu wa Siaya asanteni sana kulia vile tunalianga. Hiyo ndio vile sisi huwa tunalia. Asante.
Asante sana. Let us appreciate Dr. OTUOMA tafadhali, the governor of Busia County. So at this juncture, just before I invite James, our in-law, let me take this opportunity once again kusema pole. Betty, Mama, together with your entire family, poleni sana for the loss of your beloved Dad or your beloved husband. And we really want to take this opportunity to thank Baba Raila Amolo Odinga, together with James and the entire fraternity from Lake Basin, for coming to come and give us, to come and support us as we give the final respect and as we celebrate the life of our late brother, our late dad, Julius Murungi. We are extremely indebted because you have come in big numbers to come and join us local as we lay one of our own to rest. We will forever remain grateful and always count on our total support. And lastly, kusema asante James, because you have taken very good care of our loving daughter, our loving sister. You have taken care of Betty. And from when Betty crossed over to the other side, you have never had complaints. And you have received a lot of support from the family, from you also, in terms of the development activities of this place. And we really admire you and we respect you as our in-law. Wewe muthoni wetu, and an extremely very good muthoni, yule ambaye tunapenda na tunaendelea kukuombea na Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu. Last year antu betu ba Tharaka Nithi County mugeni tukwaria gicunku gikingi kingi kingi na nukwigua tita kwindi tumba kwaria kiu kia nyuru, kiu kia nyuru kiko na wenyewe. Lakini once again tikanywe kanya kubucokeria thank you na njira mwanya nontu bakuja in a very big way guteta kugwatanira hamwe na family ya Kaibe turi tugagitaga twite kumunogokia. Thank you nontu bwa support yubuntirite miaka yonde, which I can't take for granted. Thank you for your love and thank you for the support. Na tabu bwe bangi bangu introduceaga twatonye nabo mbunge 207. Na thank you nontu bwa kuonenka nafasi ya kubutumikira miaka kibau ndi mujumbe. Na leo ndaugire ndi serve term yakwa ya kana na yambi na ya mwisho kutoka hapo sasa hata sisi tupanda pande. Kwa hivyo nitaendelea kumuomba maombi yenu na kuomba baraka zenu. Unajua tulikuwa na gavana wa kwanza alikuwa anaitwa Lagwa ambaye sasa ni chairman wa Cereals Board. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Muthomi Njuki ambaye ana serve term yake ya pili, and then the third governor sio mwingine ni yule anasimama hapa kupitia kwa maombi ya Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu na baraka zenu. So I think juncture I will allow me, sir, to invite James ambaye ni our in-law, our son ambaye tunapenda. The only issue, James, ile kitu hao watu waliniambia, unajua hapa tunakuanga na ile kitabu ya ndawari. Ile ukikuja unatuandikia unaacha kitu. Nimeambiwa kuna balance bado uko nayo. Tukimaliza hii maneno uhakikishe umemalizana na hiyo balance. Ili tuendelee namna hiyo. So moja, karibu Your Excellency, our brother.